Habari mpenzi mtazamaji wa Rachel Robin Online TV. Moja kati ya habari ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika vyombo vya habari ni juu ya Watanzania ambao walikwenda kutakiwa kufanya kazi za udereva kule Qatar. Baadhi yao wamerudishwa nyumbani kutokana na kwamba walipofika kule walikutana na teknolojia katika yale magari ambazo wao wameshindwa kutumia. Hii habari imekuwa kama kichekesho kwa nchi jirani ya Waafrika wenzetu, ambapo wamekuwa wakisema kwamba Watanzania kutokana na kwamba hawajui Kiingereza na hawajui kutumia GPS ndio maana wameshindwa kupata kazi hizo katika hayo magari huko Qatar. Nikasema ngoja nije nichambue hili jambo kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Mpaka leo Afrika, kuna Waafrika wanaamini kwamba kila kitu anachotengeneza mzungu ni lazima Afrika aweze kukitumia. Asipoweza kukitumia, basi huyo Mwafrika anakuwa si mtu aliyekamilika. Inasikitisha sana. Tulishapata uhuru kuanzia miaka ya 60. Lakini mpaka leo kuna Waafrika wanahisi wazungu ni Mungu, kiasi kwamba wakitengeneza kitu ni lazima mjue kukitumia. Msipojua basi nyie sio binadamu mliokamilika. Hizi ni fikra za kitumwa. Yaani ni fikra zinazoonyesha kwamba kuna Waafrika ambao bado ni watumwa wa wazungu. Wazungu wanakuja Tanzania, wanakuta kuna vinyago, wanavinunua, vimetengenezwa na Wamakonde. Ukimpa mzungu atengeneze kile kinyago kilichotengenezwa na Wamakonde hawezi. Lakini mbona watu wacheki? Tukasema kwamba wao si watu waliokamilika, kwamba wameshindwa kutengeneza kinyago na wameshindwa kuongea Kiswahili na wakatengeneza kile kinyago, au wameshindwa kuongea Kimakonde na wakashindwa kutengeneza kinyago. Mbona hatuwacheki? Wazungu wameiba kwetu mpaka vinyago wamepeleka katika maeneo yao ya makumbusho wakati wameondoka hapa baada ya kututawala. Wameiba mpaka vinyago kwa sababu hawawezi kuvitengeneza, vitu ambavyo ni sanaa ambayo hata wao imewashinda. Mpaka leo vinyago vyetu, picha ambazo tulichora wanazo katika makumbusho zao. Sasa kama wao mpaka wanaiba kabisa vitu vyetu vya kitamaduni tulivyovitengeneza kwa mikono yetu kupitia ubunifu wetu, wanavipamba katika sehemu zao zile za makumbusho, tunawalia na tunawaona ni kawaida. Lakini sisi wa Afrika, ukishindwa kutumia teknolojia ya mzungu, kuna Mwafrika mwenzio pembeni anakucheka, anakuambia kwamba wewe hujakamilika, kisa umeshindwa kutumia GPS na kisa umeshindwa kwenda kuongea Kiingereza. Huu ni utumwa wa hali ya juu. Mzungu si Mungu. Ukishindwa kuongea lugha yake na ukishindwa kutumia teknolojia yake, haikufanyi wewe uwe si binadamu. Kwa sababu hata yeye kuna vitu vingi hawezi kufanya ambavyo wewe unaweza kufanya. Wazungu walipokuja walitukuta tunajenga nyumba za tembe zile. Wakatuaminisha kipindi ambako wamewafanya babu zetu wawe na fikra za kitumwa. Wakawaaminisha hizi nyumba si nzuri, nyumba tutakazowaelekeza sisi ndio nzuri, na ili mjenge lazima mkasomee. Sawa. Wakaanza kutuelekeza. Lakini leo wazungu wanakuja kule Arusha, tunawalaza katika zile nyumba zilizokuwa zinajengwa na mababu zetu zile za tembe, tunaezeka nyasi juu na tunawatoza $1,000 kwa siku moja, na wanalipa. Wanalala katika nyumba ambazo zimejengwa kwa staili ya Kiafrika na wanalipia pesa nyingi sana, $1,000 kwa siku moja. Wakati hiyo $1,000 huko kwao saa zingine ni hela ya kodi ya mwezi mmoja katika apartment zao, lakini wanakuja kuilipa huku kwa siku moja kulala katika hoteli kule Arusha iliyojengwa design zile ambazo tulielekezwa na babu zetu, na wenyewe wanashindwa kuzijenga, na ndio maana wanakuja kuzishangaa na kulipa $1,000 kwa siku moja. Sasa je, mbona hatuwaoni wenyewe ni washamba kwamba wameshindwa kuongea Kimasai, wameshindwa kuongea Kimburu, wanakuja kule wanalala kwenye nyumba zetu zile za kiasili na tunawatoza pesa nyingi. Mbona hatuwaoni kama wenyewe hawajakamilika? Mbona hatuwacheki kwamba wameshindwa kujenga nyumba kama zile mpaka tunawalaza kwa $1,000 kwa siku moja? Sasa iweje sisi Waafrika kwa Waafrika tuchekane eti nchi jirani wanaicheka nchi ya wenzao kwamba watu wenu wameshindwa kutumia teknolojia za mzungu kule Qatar, kwa hiyo wamekosa kazi. Mbona wazungu washindwa kutumia vitu vyetu, washindwa kutengeneza vitu tunavyotengeneza? Hatuwacheki. Majirani zetu inabidi waache utumwa. Sisi wa Afrika, amini sisi wa Tanzania, tukiona watu wetu yani hii ilikuwa si habari kwetu sisi Tanzania.
Sisi kwetu Tanzania hii ilikuwa ni habari ya kawaida sana kwamba madereva wetu wameshindwa kutumia teknolojia za mzungu kule Qatar, wamerudi Tanzania. Okay, ni kawaida tu kwa sababu hata wazungu wanashindwa kutumia vitu vyetu vingi. Wananunua vinyago kwa bei kubwa sana, tunawauzia vinyago kwa bei kubwa sana kwa sababu hawawezi kuvitengeneza. Watu Makonde kule wanapata hela nyingi sana kupitia hivyo vinyago wanavyouzia wazungu kwa sababu hawawezi kuvitengeneza. Sasa kama na sisi wakwetu wameshindwa kutumia teknolojia ya mzungu, tunaona kawaida kwa sababu hata wazungu wanashindwa kufanya vitu vingi ambavyo sisi tunavifanya huku kwetu. Kwa hiyo tunaona ni kawaida. Hatuoni kama eti sasa hawa madereva wetu ndio sasa hawana thamani tena kwa sababu wameshindwa kutumia GPS sijui ya Marekani. Lakini pia kitu kingine wa Afrika tunatakiwa tutambue kwamba hizi teknolojia, hizi nchi ambazo wanatengeneza hizi teknolojia, kwa mfano kama haya GPS au teknolojia mbalimbali, hata wenyewe kwa wenyewe, wazungu kwa wazungu, huwa hawawezi kuzitumia. Chukua teknolojia za Kimarekani ukizipeleka Ulaya, Ulaya inabidi wafanyiwe training kwanza ndio waweze kuzitumia. Mbona hawachekani? Mbona Marekani hamcheki Mwingereza kashindwa kutumia teknolojia zake? Mwingereza akichukua teknolojia za Marekani inabidi afanye training kwanza jinsi ya kuzitumia. Lakini mbona hawachekani? Na wote wanajua Kiingereza. Umeona? Ni kitu cha kawaida. Mfano, Marekani anatengeneza magari. Ulaya kule, nchi za Ulaya nazo zinatengeneza magari. Lakini design ya magari wanaotengeneza wa Marekani na wanaotengeneza nchi za Ulaya ni tofauti, kuanzia kwenye engine mpaka katika muonekano ule wa nje. Kwa hiyo nchi za Ulaya zikinunua magari kutoka Marekani inabidi waanze kutrainiwa jinsi ya kuyatumia yale magari. Je, tuwacheke? Mbona wao hawachekani kusema kwamba jamani, hawa washamba wameshindwa kutumia magari ya Kimarekani? Au kisa ni wazungu kwa wazungu? Kwa mzungu kwa mzungu akishindwa kutumia teknolojia za mzungu mwenzie tuone kawaida. Ila sisi Waafrika, Mwafrika akiona nchi jirani ameshindwa kutumia teknolojia ya mzungu, Mwafrika mwenzie anamcheka. Huo ni utumwa wa hali ya juu. Hii ni kawaida. Mrusi anauza teknolojia China, Mchina hajui kutumia teknolojia za Mrusi. Wafanyakazi wa China wakiendaga kufanya kazi Urusi, wanapewa kwanza training ndio wanaweza kufanya kazi kutumia teknolojia za Warusi. Je, wachekwe? Wamarekani wakipeleka watu wao katika nchi zile za Ulaya wanafanyiwa training ili waweze kutumia zile teknolojia, kwa sababu hizi nchi, kila nchi huwa wanatengeneza teknolojia kwa design zao wao, na ndio maana katika utengenezaji wa teknolojia watu huwa wanaficha siri za utengenezaji wao teknolojia. Yaani hizi teknolojia hizi nchi wakianza kuzitengeneza huwa wanaficha. Mrusi akitengeneza teknolojia zake anahakikisha Marekani hajui anavyozitengeneza. Hivyo hivyo na Marekani, hivyo hivyo na Mchina, hivyo hivyo na wengine. Kwa hiyo teknolojia zinapoanza kuuzwa lazima wanaonunua wafanyiwe training ili waweze kuzitumia. Sasa kama wengine walishafanyiwa training, wengine bado hawajafanyiwa training, kwa nini umcheke mwenzio eti kisa yeye bado hajafanyiwa training jinsi ya kuzitumia? Wewe unamcheka Mtanzania ameshindwa kutumia GPS za Marekani. Wewe hizo GPS umezitengeneza wewe. Na wewe pia Marekani alipokuja kuwauzia kwenu, si mlifundishwa jinsi ya kuzitumia? Sasa inakuwa yani ulitakuwa umcheke labda Mtanzania akashindwa kutengeneza teknolojia fulani, alafu wewe umeweza kutengeneza teknolojia fulani. Unamcheka Mtanzania kisa akashindwa kutumia kitu ambacho hata wewe mwenyewe hujakitengeneza. Wewe mwenyewe ulitrainiwa tu. Umeona? Yaani kule Ulaya sasa hivi wako bize kuhakikisha wanatengeneza teknolojia mbadala na wameshatengeneza ili wasitumie GPS ya Marekani, ili wasiwe wanaitegemea GPS ya Marekani, japo Marekani ni mshirika wao mkuu. Sisi wa Afrika tuko bize kuchekana eti Watanzania wameshindwa kutumia GPS ya Marekani. Wenzenu Ulaya wako bize kutengeneza teknolojia nyingine mbadala wa GPS, kwa sababu GPS zimekuwa zikiwaletea matatizo katika nchi ambazo zimepakana na Mrusi, zina jam. Mrusi anazichezea GPS zile zinakuwa zina jam. Wako bize kutokutaka kumtegemea Marekani katika GPS. Mwafrika yuko bize kumcheka Mwafrika mwenzie anashindwa eti kutumia GPS za Marekani, akihisi kwamba kila anachotengeneza Marekani ni lazima dunia nzima tujue kukitumia. Huo ni utumwa wa hali ya juu. Kwa mnaopenda siasa za kimataifa, katika WhatsApp huwa anachambua kwa dakika 20 kila siku kwa undani zaidi. Ada yake ni 5,000 tu kwa mwezi mzima. Namba 0745 86 11 07. 0745 86 11 07. Leo naichambua Urusi kwa undani zaidi kwa dakika 20 kwa njia ya audio, yani sauti na kutumia. Nitaichambua shambulio kali ambalo Ukraine wamelifanya kule Urusi. Nitakuelezeeni kwa undani zaidi ili mpate kujua kila kinachoendelea kule. Kwa hiyo ambao hampo katika group la WhatsApp mnakosa mambo mengi.